Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na wale ambao sio Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa, naitwa Mohamed Musa Nyumbagani, ni mwenyekiti wa la jukwaa la wazee ASP, chama cha wakulima. Tupo hapa kuzungumzia machache tu, lakini mimi hapa sina maongezi mengi sana kwa sababu mzungmzaji mwenzangu alionipitia hapa amezungumza mengi na ndio amenimaliza, amenifilisi mule mule nilipotaka nihitaji nizungumze ndio mule mule. Kikubwa zaidi mimi ninachokizungumza, Tume ya Uchaguzi Huru iwe makini kwa swala hili, kwa sababu leo Dar es Salaam ishakuwa hivi, naamini nchi nzima mambo yanaweza kuwa yameharibika. Huko alikotokea hapa ndio yamegundulika rasmi kabisa, na mpaka nyinyi wenyewe mmehakikisha kwamba kuna watu wamejiandikisha zaidi ya mara mbili. Sasa je, kama watu wamejiandikisha zaidi ya mara mbili, mna maamuzi gani kama tume? Na baada ya kugundua hilo, wale waliojiandikisha mara mbili mmechukua maamuzi gani juu yao? Hapa lazima kiangaliwe hiki kitu, kichukuliwe hatua zinazostahili kisheria, kitaratibu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingilia swala hili, lazima tume ndiyo mnafahamu kila kitu, na nyinyi wenyewe mmeshawahi kutamka katika vyombo vya habari kwamba kuna watu wamejiandikisha zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara moja. Sasa kama tume mnachukua maamuzi gani? Lazima mchukue sheria na haki ili kila mtu atendewe haki. Na nyinyi mliojiandikisha mara mbili, mna kitu gani ambacho mlichokipata au mmeahidiwa nini au mnapewa nini? Unajua hii ni dhahama au ni hatari. Tutumie busara na hekima. Usijione kwamba mimi nimeshaambiwa hivi au kaniambia hivi nikafanya hivi, unafanya. Kesho na kesho kutwa itakisha kutokea, yule atakukimbia, utabaki kuwa peke yako. Je, utatatuaje matatizo yako? Basi baada ya kuzungumza hayo, mimi sina zaidi sana ya kuongea, maana nishafilisiwa tayari. Na mwananchi wangu hapa amenifilisi yote yanayotaka kuyazungumza. Lakini chonde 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 chonde, Tume Huru, ili swala msilifumbie macho, mlichukue hatua stahiki ili sijirudie tena. Asanteni sana.